Hii ni Vuma Online TV, jina langu ni Daniel Nicholas. Bado tungali tukiendelea kukusogezea matukio mbalimbali, taarifa na makala mbalimbali, matukio mbalimbali yanayoendelea. Leo tunaangazia kuhusu mzee mwenye umri mkubwa takriban miaka 102 alifunga ndoa na bibi mwenye umri wa miaka 90. Mzee Masasila Kibuta mwenye umri wa miaka 102, mkazi wa kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza, ameshangaza umati wa waumini katika kanisa Katoliki Kigango Nyamazugo mara baada ya kufunga pingu za maisha na mkewe Chemi Mayala mwenye umri wa miaka 90 katika kanisa hilo. Ndoa hiyo ilifungwa na padri wa parokia ya Ngoma Mtimba, Padri Julian Mondula, siku ya Jumamosi Juni 17, 2023, huku Padri Mondula akiwataka vijana kuiga mfano bora wa wazee hao waliofunga ndoa yao takatifu licha ya kutojali umri wao mkubwa waliokuwa nao. Mzee Kibuta alisema mke wake Chemi Mayala ni mke wake wa pili baada ya kufunga ndoa na mke wake wa kwanza ambaye alifariki dunia mara baada ya kupata watoto 12. Mzee Kibuta aliishi na Chemi bila kufunga ndoa takatifu. Baada ya kukaa naye siku nyingi ndipo waliposhauriana na kukubaliana kwa pamoja ili kwenda kanisani kubariki ndoa yao ili kuwa wasafi mbele za Mungu. Mzee huyo alinukuliwa akisema, "Nimefunga ndoa hii ili nikifa nikaonane na Mungu wangu kwa kutimiza agano la ndoa takatifu kama maandiko yanavyosema." Mwisho wa kunukuu. Mzee huyo alisema njia pekee na kudumu katika ndoa ni kuwa mwaminifu, mwenye upendo, uvumilivu wakati wote wa shida na raha, sambamba na kusameheana wakati wanandoa wanapokosana. Mtazamaji wa Vuma Online TV, sasa cha kushangaza ni kuwa baada ya wawili hao kufunga ndoa yao, mzee Masasila Kibuta amefariki dunia Agasti 15, 2023. Wawili hao wamekaa siku 60 tu mara baada ya kufunga ndoa yao takatifu. Wawili hao wanaingia katika historia ya wanandoa kufunga ndoa wakiwa na umri mrefu zaidi. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.